Number 1.
Habari gani ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ya YouTube Make Money 03. Leo nimekuletea kitu kipya maujanja kupitia njia ya WhatsApp. Najua wengi mlikuwa mjui mpaka sasa, lakini leo naenda kuelekeza. Kabla ya yote, naomba gusa alama nyekundu hapo chini ya subscribe, pia ulike, na ni vizuri zaidi ukashare. Okay. Ujanja huu ni kwamba namna gani una uwezo ukahide mtu asiview status yako endapo kama hujataka au sio mhusika wa hiyo status. Namna gani unaweza ukamhide asiview nje na kufuta namba yake, aidha kutumia njia nyingine mbadala ambayo sio nzuri. Lakini leo nimeleta kitu chepesi zaidi. Twende moja kwa moja WhatsApp. Fungua WhatsApp namna hii. Baada ya hapo, moja kwa moja nitaenda kwenye status. Baada ya kwenda kwenye status, utaminya pale juu kabisa, alafu utaenda ya sasa. Mwanzo kabisa inakuwa hapo juu penye my contact, lakini ili uweze kuhide lazima uende penye my contact except. Minya pale moja kwa moja itakuleta kwenye option, unachagua nani ambaye umhide asione hicho kitu. Ndio maana nakwambia hide status. Kwa hiyo pia kama mtu ambaye nimemhide, I mean kwamba ukitaka kuhide lazima utie tiki kwenye ile namba ambayo utakuhide. Okay, tunaenda kufanya mfano kwamba kabla ya kuhide na baada ya kuhide na kuaje. Mwanzo nakuwa hapo, tuweke status yoyote. Kwa mfano upload status hiyo. Haya, tunaenda kwa WhatsApp ya pili kuangalia, je, itaonekana hii WhatsApp? Ya, kama tunavyoona hapo kwamba ile status tuliyoiweka hii hapa. Haya, saizi tujaribu kuhide kwa hii namba alafu tuangalie, je, status itaonekana tena. Tunarudi kwenye ile WhatsApp ya kwanza. Sasa kabla ya kuupload nyingine, ili tufanye majaribio, tujaribu kuhide kwanza status. Enda penye my contact. Baada ya hapo tutaangalia namba ambayo nitakuhide. Kwa kuwa mimi basi nitaandika mlengwa. Baada ya hapo Kwa ile WhatsApp ambayo tuliangalia muda ule ni hii hapa. Kwa hiyo sasa nitatia tiki hapo namna hiyo, afu pia nitapiga tiki kubwa hapo hadi hapo tayari. Kwa hiyo tujaribishe, je, inafanya kazi? Tunaweka WhatsApp nyingine, tunaweka status nyingine, tutaandika neno tairi, afu baada ya hapo tutaweka status, tutasubiri iende kwanza. Tunaona pale tayari imeshaenda. Kwa hiyo twende tukaangalie kwenye WhatsApp nyingine kama je itaonekana. Pia mpenzi mtazamaji, napenda nikukumbushe tena kwamba usisahau kusubscribe na kulike na kushare. Pia dondosha comment yako hapo chini, nitaijibu kwa wakati mwafaka. Okay, tutaenda kwenye status, tuliandika Halotel, kwa hiyo tuangalie Halotel. Status yetu hatuioni tena, kwa maana hiyo kwamba haiwezi ikaonekana kwa sababu tayari tushaihide. Huyu mtu hawezi akaona status za kwa ile WhatsApp nyingine, amini kwamba ni mtu mwingine. Kwa tukiangalia alama kwanza ambayo tuliangalia ni hii hapa. Kumbuka hii ilikuwa ni ya kwanza, lakini ya pili hapa haionekani kwamba haijaja na haiwezi kaja endapo mpaka unhide ndo anaweza kuona, anaweza kaona status zako, vinginevyo hiyo kitu haiwezekani. Asante kwa kutazama chaneli hii, asante kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Napenda nikushukuru sana kwa support yako. Asante ndugu yangu. Pia nakumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment pia kwa changamoto yote unaipata. Asante.